Habari, karibu Caro's Kitchen. Na kabla siendelea, usisahau kusubscribe na kulike video hii, na pia usisahau kusubscribe channel yangu. Na leo nawaletea pishi jingine simple sana, jinsi ya kupika pilau la fasta fasta. Karibuni sana. Na mahitaji yako utatakiwa uchemshe maji ni vikombe 1.5, na pengine utaweka sufuria lako na utatia mafuta. Usiweke mafuta mengi kwa sababu pilau likiwa na mafuta basi itakera. Na hivyo ni vitunguu, kitunguu changu kimoja pamoja na karoti moja, pia kuna pilipili hoho moja na kitunguu saumu, pilau masala kijiko kimoja, nyanya moja, mafuta pamoja na chumvi na mchele. Utaweka viungo vyako kama hivyo ulivyoona vyote, kasoro nyanya, njegere pamoja na kiungo. Na hii itakusaidia pilau lako kunukia karoti, hoho na kitunguu kwa pamoja, kwa sababu vimeiva kwa pamoja. Hili ni pilau tamu sana, unaweza lia mboga yoyote na linapikika kwa haraka sana. Utapoona mboga mboga hizi zimekuiva na usiziue sana, utaweka chumvi ili nyanya zako ziweze kulainika, na kama unataka kuweka tomato paste pia ni sawa. Utaivisha mpaka utapoona mchanganyiko wako umeiva, ndipo utapoweka pilau masala na utaendelea kukoroga. Narudia tena, kama umependa video hii basi share na rafiki yako pia uweze kulike video hii. Jinsi unavyolike video hii basi ndivyo inavyoweza kurushwa hewani. Na huo ni mchele wangu, ni nusu kilo, yani gramu 500. Utauchanganya vizuri, kisha utaweka maji na hakikisha wali umededea mpaka chini. Hii itakupa kipimo kwamba maji yako yanatosha kuivisha wali huu. Mimi mchele wangu hauhitaji maji mengi. Ukidedea kama hivyo kidogo, basi utafunika na mpaka maji yaweze kuisha. Na baada ya maji kuisha kama hivyo mnavyoona, nitaupindua kwa mara ya kwanza ili wa juu uive na wa chini uende chini. Na baada ya hapo utazungusha mwiko tu kidogo na utaendelea kufunika. Na baada ya hivyo pilau langu liko tayari kama unavyoona, limechambuka, linanukia sana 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 na ni rahisi. Baada ya hapo nitaserve kwenye bakuli langu kama unavyoona. Ni pilau ambalo ni simple sana, na basi unaweza lia mboga yoyote na ukabadilisha pishi lako ndani ya nyumba. Basi hilo ndio lilikuwa pishi langu, niwage na kusema kwa elini.